Mtazamaji wa Pazia TV, nipo na Paul Clement tena katika event hii ya Sonia Praise and Worship Dinner. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Okay, katika nyimbo zako za Injili ni ujumbe gani hasa mkuu ambao unatamani watu waupate?
Kwenye nyimbo zangu.
Yeah.
Okay, ujumbe mkubwa sana ni watu tu wamjue Kristo. Kwa hiyo ndio maana nitazungumzia neema ya Mungu, nitazungumzia mtu kuwa mwana wa Mungu, nitazungumzia kuwa Yesu anaweza, nitazungumzia vitu vingi sana, lakini lengo kubwa ni watu wa wote ambao nataka ujumbe uwafikie, lengo kubwa wamjue Kristo Yesu. Basi ndio lengo kubwa.
Okay. Tumeona unakuwa ukifanya nyimbo za studio lakini pia na live recording, alafu na kote unafanya vizuri tofauti na waimbaji wengine. Hasa kitu gani ambacho kinakusaidia wewe kuweza kumaintain kote pande mbili?
Kiukweli ni karama na neema ya Mungu ambayo amenipa na uwezo ambao Mungu amenipa. Kwa hiyo kama nimegundua uwezo ambao Mungu amenipa na sitaki niutumie kidogo.
Ndio.
Ehe, kama Mungu amenipa kikubwa, unajua ukipewa kikubwa utadaiwa kikubwa.
Ndio.
Kwa hiyo au ukipewa vingi utadaiwa vingi.
Ndio.
Kwa hiyo inanilazimu nifanye kwa namna ile ambayo Mungu amenipa kufanya, kwa uwezo wangu, kwa ujuzi wangu, kwa nguvu na kwa akili, kuhakikisha tu kile ambacho nataka kiwafikie na injili ambayo nataka isikike kwa pande. Mtu asiwe na udhuru kwamba sikusikia ile muziki haukuwa mzuri, wala hivyo haukuwa mzuri. Sawa basi nampa wa studio. Wa studio haukuwa mzuri, basi nampa wa live.
Okay. Ni mtu gani ambao wewe unamwangalia katika uimbaji wa nyimbo za Injili?
Kwa hapa Tanzania ama?
Kwa hapa Tanzania.
Okay, ni wengi ambao nawaita ni wazazi. Wametangulia kama Kaka John Lisu, amefanya kazi kubwa ambayo tumejifunza. Kaka Ambwene Mwasongwe, Christina Shusho, Boni Mwaitege, Rose Muhando.
Okay.
Hawa watu wamefanya kazi kubwa sana ambayo leo wametufikisha hapo. Kwa hiyo ni watu ambao tulikuwa tunawatazama, Miriam Mauki, ni watu ambao tulikuwa tunawatazama miaka na miaka, ambao tumejifunza kupitia nyimbo zao na leo tuko tumefika hapo.
Yes. Ndio. Amen. Paul Clement, katika mafanikio yote haukosagi changamoto. Nataka sasa nifahamu wewe ni changamoto zipi ambazo unazipitia katika muziki wako huu wa Injili? Ndio, neema ya Mungu ipo lakini kuna changamoto.
Changamoto kweli zipo na ni nyingi, ni nyingi sana.
Ndio.
Lakini sasa siwezi kusema ni changamoto fulani, changamoto fulani, changamoto fulani.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu hizi changamoto ndio zinatufanya tusogee mbele na tuwe zaidi ya vile ambavyo tulikuwa mwanzoni.
Yeah. Ndio. Ndio.
Kulikuwa na changamoto zamani, nazungumzia zamani kidogo.
Ndio. Ndio.
Kulikuwa na changamoto kwamba ya kutokuaminika, hasa vijana kuhudumu makanisani.
Yes.
Usimame upewe mic kwenye madhabahu hudumu ilikuwa ni ngumu. Hiyo ilikuwa changamoto mojawapo.
Ndio. Okay.
Sawa, changamoto kubwa.
Ndio.
Lakini pia kulikuwa na changamoto ya kwenda mahali na unakuta hamna sound system ile ya live.
Ndio.
Haipo. Na unajikuta sasa unatakiwa uimbie labda CD na hujazoea kuimbia CD.
Ndio. Ndio.
Hiyo ilikuwa ni changamoto.
Ndio.
Changamoto ambayo tuko nayo sasa hivi ambayo mimi naiona binafsi yangu, ni kwamba watu wengi, sisi watu wengi, tupo tena kwenye mfumo wa kuihubiri injili ya kweli, ila tuko mahali ambapo tunataka sisi ndio tufahamike, sio Yesu ajulikane, ila sisi tujulikane.
Yeah. Yeah.
Na tukasahau kwamba tukimhubiri Yesu akajulikana Yesu, automatically sisi tutajulikana tu.
Yes.
Yaani unajua yule punda alimbeba Yesu, si ndio? Alimbeba Yesu, si ndio? Kwa hiyo yule punda bwana, kuna wakati akaona watu wanapiga makofi, akajua yeye ndo anapigiwa makofi, lakini kumbe yule aliyembeba ndo alikuwa anapigiwa makofi.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo wakati mwingine tukubali tu kwamba ili mradi Yesu amepanda punda, punda ataonekana, si ndio?
Okay.
Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa ambayo mimi naiona kwa sasa. Na watu kufanya injili ya kweli, watu kumhubiri Kristo, watu kuwa na nia sahihi ya kumtumikia Mungu na sio nia tofauti.
Ndio. Yes.
Hiyo ni changamoto kubwa ambayo iko sasa hivi ndo naiona, lakini changamoto zile za zamani zile zishaisha. Zishaisha.
Okay.
Yeah.
Swali la mwisho, Paul Clement, sasa hivi umeoa. Nataka sasa nifahamu na maintain vipi muda? Maana kila muda umesafiri, mara leo Arusha, Mbeya, Kigoma, Singida na una mke na mtoto. Sasa unawezaje kuvihimili vyote hivi vyote viwili?
Unajua ukijifunza kwenye mambo ya ndoa yale kidogo, Unajua unagundua kwamba ukiwa na mke, mke anahitaji muda zaidi na wewe. Si ndio? Kwa hiyo inawezekana nikawa na ratiba nyingi sana, lakini na make sure nikimaliza huduma nina muda naye mrefu. Hata kama ni siku moja, lakini niko na yeye. Si unanielewa? Kwa hiyo inanisaidia, amepata muda, tumekuwa pamoja. Kwa hiyo hata naenda kwenye huduma narudi, huo muda lazima nitenge muda huo muhimu sana. Yes.
Hajailalamika labda?
Hapana. Lakini haja kulalamika.
Kabisa?
Uzuri ni kwamba anaelewa huduma, anaelewa kwamba mume wake ni mtumishi wa Mungu, na anaelewa kuwa anatakiwa ahudumie watu, na sometimes wote tunaenda wote. Sometimes tunaenda wote. Kwamba sasa mimi mwenyewe sijakaa nyumbani muda mrefu, kwa hiyo funga vitu hapo twende.
Kapao, tuna movie yetu ambayo tupo tunaiandaa ya Great Man. Sasa inatoka lini? Maana tumesubiria kwa hamu sisi kama wadau.
Okay, mtupe tu mvute subra kidogo. Kidogo. Nafikiri mipango ilikuwa kabla huu mwaka haujaisha itoke. Lakini kuna vitu vinamaliziwa maliziwa na hapa karibuni tu itatoka. Muda si mrefu. Kuna vitu vinamaliziwa tu kuweka sawa, iko tayari.
Okay.
Kuna vitu vinawekwa sawa alafu itoke.
Kwani kama mwaka gani? 2025 au 26, 27? Maana kusema tusubiri unatuchanganya bado.
Ikimpendeza Mungu mwaka huu.
Eti mwaka huu kabla hujaisha 2024.
Yes, mwaka huu kabla hujaisha. 2024.
Basi Mungu akubariki.
Amina.